Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Hatimaye wamekiri, mwisho wa siku wamekubali. Wanasema mziki si kitoto, ni Marekani. Wanasema changamoto wanaoipata baharini katika vita dhidi ya Yemeni ni changamoto kubwa sana. Wanasema ni vita kali sana ambayo hawajawahi kushuhudia tangu vita vya pili vya dunia. Ni Urusi leo wanaripoti kwamba jeshi la wanamaji la Marekani limesema kwamba linakabiliwa na vita kali zaidi tangu vita vya pili vya dunia dhidi ya Yemeni katika maji ya kimataifa. Wamekiri wenyewe. Ujumbe unaoongozwa na Marekani hadi sasa umeshindwa kukomesha mashambulizi ya Wayemeni dhidi ya meli za Bahari Nyekundu. Kampeni inayoongozwa na Marekani ya kulinda maslahi ya Israeli katika Bahari Nyekundu imeongezeka na kuwa mapambano makali zaidi ya baharini. Mapambano ambayo jeshi la wanamaji limekabiliana nalo na linakiri kabisa kwamba tangu vita vya pili vya dunia hawajawahi kukumbana na mapambano makali kama haya. Hii ni kulingana na ripoti ya AP ikiwanukuu makamanda na wataalam wa jeshi la Amerika. AP, Associated Press News Agency. Ripoti hiyo inasema jeshi la wanamaji la Marekani limechoka sana baada ya kukabiliana na operesheni za kijeshi za majini zisizokoma za wanajeshi wa Yemen kwa zaidi ya miezi 7, huku makamanda wakionya kwamba hali hiyo ni hatari kwao. Ni hatari kwa sababu nao wanashambuliwa, nao wanatafutwa. Na Yemen wameshaapa, wamesema kwamba wao sasa wao ni wao na Marekani na meli za Kimarekani. Nikiweka kituo kwanza, nikakumbushia kidogo nyuma tulipotoka. Tunajua kwamba Yemeni aliweka kizuizi baharini akitaka meli zozote zile zinazoenda Israeli zisipite pale kwenye Bahari Nyekundu. Marekani na Uingereza wakainua ndege zao wakaenda kuishambulia Yemeni ili kuidhoofisha. Matokeo yake Yemeni ikaongeza kizuizi baharini, ikaanza kuzuia kwenye Bahari Nyekundu iitwayo Bahari ya Sham, Bahari ya Atlantic, Bahari ya Hindi, Bahari ya Omani mpaka Ghuba ya Adeni, kote Yemen ikawa inazuia. Hawakukoma wa Marekani, wakaenda wakaishambulia tena Yemeni. Tusiongee sana, tuongelee matukio ya juzi. Ni meli ya Kimarekani ya USS Eisenhower ilishambuliwa vibaya, ikakimbia katika maji ya Yemeni. Ilikimbia kutoka Bahari Nyekundu mpaka Jeddah. Sio hiyo tu, meli ya kijeshi ya Uingereza ilishambuliwa nayo ikakimbia. Sio hiyo tu, ndani ya wiki hii meli 7 zimeshambuliwa vibaya sana. Meli moja imezama, meli nyingine ikashika moto, nyingine hawajatoa taarifa zimekuwaje, labda nazo zimekimbia. Marekani wanasema Yemen wamejizatiti, wanatumia makombora, wanatumia ndege zisizokuwa na rubani na wanatumia boti zisizokuwa na rubani kufanya mashambulizi. Ndio maana wanasema nao sasa wamechoka. Habari inaendelea kwa kusema kwamba sidhani kama watu wanaelewa jinsi tunavyofanya kazi hii. Ni hatari sana, na jinsi meli zinavyoendelea kuwa hatarini ndivyo na sisi tunavyozidi kuwa hatarini, alisema Herki Blomberg akiiambia AP ndani ya meli ya kivita USS Laboon katika Bahari Nyekundu. Lazima tukose mara moja, alisema. Harakati ya Houthi, yaani vuguvugu la Ansarullah la Yemeni, lazima tu kulimaliza. Ndio mawazo yao, wanataka walimalize eti vuguvugu la Ansarullah ya Yemeni, yaani wawamalize wajeshi wa Yemeni. Brian Clark, manowari ya zamani ya jeshi la wanamaji Na manuali nyingine ya taasisi ya Hudson vilisema hilo ni pambano endelevu zaidi ambalo jeshi la wanamaji la Marekani limeona tangu vita vya pili vya kidunia. Hapajawahi kutokea na mapambano makali katika maji ya kimataifa kama haya. Tuko karibu sana na Wahouthi kuweza kuunda aina ya mashambulizi ambayo Amerika haiwezi kukomesha kila wakati. Na kisha tutaanza kuona uharibifu mkubwa. Ukiruhusu isizame, Houthi watapata kuwa na uwezo zaidi, wenye uwezo na wenye uzoefu sana, alisema. Ni hatari sana hawa wa Yemeni. Kila tunachokifanya wao wanazidisha mashambulizi. Kila tunavyojaribu kufanya wao ndo kama vile tumewachochea moto. Na kadri siku zinavyoenda hali itakuwa ni mbaya sana, mashambulizi yatakuwa ni makali sana na yatasababisha uharibifu mkubwa mno. Ni kila siku, kila saa, na baadhi ya meli zetu zimekuwa hapa kwa miezi 7 zikipambana nao, alisema Kapteni David Wroe, kamanda anayesimamia meli za kurusha makombora za Kimarekani. Kumbuka kwamba Yemeni ilianzisha operesheni zake za majini katika Bahari Nyekundu mwezi Oktoba ili kusaidia kukomesha mauaji ya kimbari kati ya Marekani na Israeli huko Gaza. Takribani kila siku Wayemeni wanarusha makombora, Wayemeni wanarusha ndege zisizokuwa na rubani au aina nyingine za mashambulizi katika Bahari Nyekundu, katika Ghuba ya Adeni na katika mlango bahari mwembamba wa Bab al-Mandeb. Mlango bahari huo wa Bab al-Mandeb unaunganisha njia za maji na kutenganisha bara la Afrika na rasi ya Uarabuni. Taifa hilo la Kiarabu linasema operesheni zake zinalenga kuzuia kupita kwa meli zenye uhusiano na Israeli katika maji karibu na Yemen. Kampeni ya kuifanya Israeli kulipa gharama ya kampeni yake ya kikatili ya ulipuaji wa mabomu dhidi ya Gaza ambayo hadi leo hii imeua zaidi ya watu 35,000 wakiwemo watoto zaidi ya 15,000. Vikosi vya jeshi la majini la Yemeni vinashambulia meli mbili za kibiashara ambazo ni za Uingereza. Vilizishambulia juzi juzi na nyingine ikiwa ni ya kivita. Kwa hali hiyo ni vigumu sana kukabiliana na watu hao. Yemen pia imelenga meli za kivita za Marekani na Uingereza mwezi Januari. Wanafanya hivyo kama majibu ya mashambulizi ya Marekani dhidi ya Yemeni. Wanachokitafuta ndo hicho hicho. Ni vigumu sana kupambana na Wayemeni, labda uwamalize kabisa. Hakuna sehemu utaenda utasema yes, umepambana na Wayemeni, umewashinda, umewamaliza. Hapana. Wayemeni ni Wayemeni. Kila mtu huko aliko kwake ana bunduki, ana kombora, ana bastora, ndo jeshi lilivyo. Wamezoea vita. Marekani itainua ndege, Marekani itaenda, itaishambulia Yemeni. Lakini wakimaliza mashambulizi yao, Yemeni watageuka, watakuja kwenye maji ya kimataifa, watasubiri meli zinazojipendekeza, na zinapojitokeza ndo mwisho wao. Kama wameliona hilo, basi watachukua hatua stahiki ili kukomesha mashambulizi haya, na hatua hizo si nyingine zaidi ya kumaliza vita inayoendelea katika ukanda wa Gaza. Tofauti na hapo, hakuna kitakachokamilika, hakuna kitakachofanyika.